Haleluya. Haleluya. Oh. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Wengine wanaonifahamu zaidi, ninaitwa Baba Joshua. Nina mtoto anaitwa Joshua. Sasa wale wengine wanaopenda kutumia majina ya watoto wananiita Baba Joshua. Lakini Mungu amenijalia pia nina binti. Sasa wale wamama wengi wanapenda kutumia majina ya watoto wa kike wananiita Baba Glory. Lakini kuna Mungu ametujalia na mtoto mwingine wa kiume anaitwa Joel, wengine wananiita Baba Joel. Kwa hiyo na mimi nimeongeza wakazi duniani watatu, ikiwa na dada mmoja mke wangu anaitwa Dada Rose, anawasalimia sana. Nilibahatika kuokoka nikiwa primary school. Nilibahatika nikiwa darasa la 6 nikakutana na Yesu, basi maisha yakaanza ya wokovu. Wakati namuuliza Mungu nizungumze nini, kuna mambo haya ambayo nitazungumza very brief na nitaenda speed, supersonic speed kama sio mwendo kasi. Lakini kuna nataka tufikie mahali fulani. Maandiko ni mepesi sana, tunayafahamu sana na nitakwenda katika level fulani. Wangapi wanataka kwenda level zingine? No. Nauliza, nimemaanisha. Wangapi wanataka Mungu awabebe awapeleke viwango vingine? Eh? Mnanielewa? Eh? Wangapi wananielewa? Naongea na waliookoka au zamani walikuwa wanaitwa watendereza, wakata shauri. Yaani mtu amekata tu shauri ila safari haijaeleweka. Unaweza ukawa umeamua kusafiri lakini hata hujui unaenda na gari gani. Sasa nizungumze maneno haya kwa urahisi sana, lakini baadaye nahitaji tuthibitishe neno hili kwa ishara na kwa nguvu. Maandiko yanasema hivi, nitasoma ile andiko jepesi ambalo mnalifahamu, hata tusipolisoma tu mnalielewa. I feel like preaching. Mimi nilipookoka nilimuuliza Mungu, sasa umeniokoa mambo yanaendaje? Yaani umeniokoa mimi nikae tu na kupiga makofi kanisani au kuna jambo la ziada? Na Mungu alinieleza kitu cha kufanya. Naomba nisome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza. Matendo ya Mitume. Badiliko linalosababishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Badiliko linalosababishwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Haleluya. Naomba nisifundishe sana, nitahubiri. Kwa sababu mahubiri huwa yanaleta changamko na majira kama haya ukiwafundisha sana watu hamtaelewana sana. Mstari ule wa 4 nitakwenda mpaka ule wa 8. The book of Acts. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 niende mpaka ule wa 8. Nitakwenda spidi kidogo kwa sababu nataka tufanye mazoezi. Wangapi wako tayari kufanya practical? Haya, tutaona baadaye. Anasema hivi: hata mmeshafika wale ambao mna Biblia? Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sema agizo. Rudia tena, agizo. Mwambie mwenzako kuna agizo la Yesu. Usitoke wala usifanye lolote kama huna nguvu. Okay, utaelewa tu hata kwa kulazimisha lazimisha. Anasema hivi, basi walipokuwa wamekutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wa nini? Mnakuwa mashahidi wa nani? Naomba nianzie hapo. Nguvu inayosababishwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mwamini. Number 1, intro. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, uumbaji wote wa Mungu ulikabidhiwa kwa mwanadamu. Narudia ili unielewe vizuri. Uumbaji wote wa Mungu, kila kitu alichokiumba Mungu alimletea Adamu akamkabidhi avitawale na avitumie apendavyo kwa utukufu wa Mungu. Maisha ya Eden kabla ya dhambi yalikuwa ni maisha ya raha na mustarehe. Chochote walichokuwa wanahitaji hapakuwepo na jitihada inayohitajika kubwa, maana vilikuwa kwenye mamlaka yao. Adam akitaka furaha alikuwa hapati shida, maana ile furaha ilikuwa imewazunguka. Nisikilize. Uumbaji wa Mungu ulimsapoti Adam kuishi duniani. Hewa aliyokuwa anaivuta ilikuwa haijawa polluted kiasi kwamba Adam akivuta hewa ilikuwa inaleta amani na furaha ya ajabu. Alikuwa anajisikia kuna kitu kinaendelea ndani. Yaani akivuta hewa kunakuwa na relationship na mtoa pumzi ambaye ni Mungu. Adam akitizama miti ilikuwa inambariki. Kila kitu kilikuwa kinampa Adam heshima na utukufu, na Adam anavichukua anamrejeshea mzee wa siku. Uhusiano ule, mamlaka ile, nguvu ile, akili zile, maarifa yale ya kimungu Adam alikuwa nayo 100%. Listen. Na kanuni za kiroho zinasema hivi, principles za kiroho. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote duniani ni lazima aombe kibali cha yeye aliyeko duniani ambaye ni mwanadamu. Unaweza usinielewe kwa sababu ya mapokeo. Nisikilize. Ulimwengu wa roho unatii kanuni za kiroho kwa kiwango ambacho ili vile vya rohoni vidhihirike katika mwili ni lazima kuwepo na mwenye mwili atakayeviruhusu vidhihirishe. Kwa pasipo kibali cha mwenye mwili, jambo lolote la kiroho duniani haliruhusiwi kufanyika. Narudia, hakuna chochote kinachoruhusiwa katika kanuni za kiroho kutokea kwenye ulimwengu wa wenye mwili kama wenye mwili hawako tayari. Hata na Mungu hawezi kufanya lolote duniani kama wenye mwili watagoma kumpa nafasi. Hawezi kuleta chochote cha kiroho ambacho kinatakiwa duniani kama mwanadamu hayuko tayari kukipokea na kukiruhusu. Kwa nini? Ni kanuni ya kiroho. Hii kanuni ndio inayomfanya shetani ili afanye kitu chochote duniani lazima atafute mwenye mwili, aidha amruhusu au amvamie au atumie hila aingie, ndipo kazi za shetani zionekane. Kwa ili shetani afanye kazi lazima mwili uhusike kwenye wenye mwili, na ili Mungu afanye kazi lazima mwenye mwili naye atoe nafasi ili mambo ya Mungu yaendelee. Kwa ukitaka kumdhihirisha Mungu duniani ni lazima umpe nafasi. Ndio maana Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Maana yake anatafuta nafasi ili aweze kuzionyesha kazi zake kwenye maisha ya wenye mwili. Kwa hiyo lolote unalolitaka unaweza ukamwambia Bwana, hili nataka, hili sitaki. Unaweza ukasababisha, come on, unaweza ukasababisha supernatural in the natural world. Unaweza ukasababisha mambo yaliyo ya rohoni yakatokea duniani kwa sababu tu umekubali. Tukikubali, come on. Biblia inasema hivi, mkikubali na kutii mambo Kanuni zikifuatwa maisha yanaenda, zikikosewa ndio tunapigika. Hamjanielewa sawa sawa. Unajua Mungu ni Mungu wa kanuni. God is God of principles. Mungu anatii kanuni zake na yeye anaangalia kanuni zake, hawezi kwenda kinyume na kanuni zake. Akisema omba, maana yake omba. Usipoomba inakula kwako, ukiomba analeta matokeo. Kwa nini? Kanuni ya kupokelea. Oh, listen. Unajua kuna vitu hata ukitoa sadaka huwezi ukapewa kwa sababu kanuni yake ni maombi. Na kuna mambo ukiomba alafu unatakiwa utoe sadaka, ukienda vice versa utashangaa, Mungu mbona umemjibu fulani hujanijibu? Mwambie kanuni hujazingatia. Tuko pale. Mnataka next level, another level, higher level. Kanuni nini? Eh? Akamwambia hivi, anasema hivi, nanyi mtapokea nguvu. Adam baada ya uasi alipoteza vitu vyote vya thamani Mungu alivyompa Adam avimiliki. Uthamani wa mwanadamu ulipotea, heshima ikapotea, nguvu zikapotea. Adam visima vinamchezea kitoweo. Simba alikuwa anapiga saluti kwa Adam. Leo simba akimwona Adam anamwona ni kitoweo. Mbaya. Mwambie mwenzako hii mbaya. Hakuna kitu kibaya kama kupoteza mamlaka na uwezo wako, kupoteza nafasi yako. Hakuna kitu kibaya kama kupoteza fursa Mungu aliyokupa kwa uzembe au kwa kutokujua. Adui akaharibu kila kitu. Lakini ashukuriwe Mungu wa Israeli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inasema hivi, kwa sababu ya uharibifu shetani alioingiza, mwana wa Adam amedhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na ibada ya leo tuna mamlaka ya kusimama na kusema, shetani, tumepewa mamlaka ya kuvunja kazi zako na kujenga kazi za Bwana. Tumepewa nafasi. Biblia inasema wewe ni silaha zangu za vita na wewe ni rungu langu. Kwa wewe, come on, kwa wewe. Hamnielewi? Mungu anataka mtu mmoja, wewe. Anataka wewe asababishe mabadiliko. Anataka wewe alete kitu kipya. Anataka wewe watu wajifunze level nyingine. Tikisa mwenzako mwambie ni wewe. Mwambie wewe ndio unayechelewesha mambo. Wewe ndio unayedumaza mambo. Mwambie ni wewe, acha kusingizia. Magumu unayoyapata shetani anamsingizia, wewe hujachukua nafasi yako. Kuna mambo mengine, ingawa mimi nasema hivi, hiyo ni kanuni yangu. Nikimkuta shetani kasingiziwa, hata kama kasingiziwa, ninamshughulikia, maana ndiye aliyesababisha hata hilo. Kwa mimi na shetani, hata kama nikakuta kasingiziwa, anadundwa, nami najiunga na mdunda hivyo hivyo. Hapo baadaye namwambia Bwana, hili ulihusika, ila tu jamaa kwa kuwa ni adui yetu na adui wa Mungu tunamshughulikia, ila hapa umemsingizia. Ukimwambia mwenzako, ukikuta shetani kasingiziwa, usimunge mkono, uwe kinyume naye, mdunde. Yaani mimi shetani nikikuta kasingiziwa, siulizi, nikishajua ni yeye, naambia shetani unahusika, whether you were there or not, you are the source of problems. Yaani ni mbaya. Shetani hana uzuri hata akijitahidi. Hata ukimpaka rangi shetani havutii. Dhambi hata ukimpaka rangi bado itaitwa dhambi. Iwe ina ladha, iwe imewekwa sukari, bado ladha ya dhambi ni ya dhambi. Niendelee kidogo. Anasema hivi, yale Adamu aliyoyapoteza, Yesu Kristo alipokuja akawambwa pale msalabani. Kitendo cha Yesu kuwepo pale msalabani, alikuwa anaturejeshea hati miliki tuliyokuwa tumeipoteza Eden, ile title deed ya utawala, zile akili za kimungu zinarudishwa.
Pale akaturudishia. Sasa anayerudisha anasema hivi, nanyi mtapokea nini? Mtapokea nini? Wewe. Lini? Ni wakati gani tunapokea nguvu? Akisha kuja Roho Mtakatifu tunapokea nini? Ndio naingia kwenye, nataka niwaache maana najua mnatamani kuendelea na dada yetu amekuja pale, mnatamani mumsikilize, lakini hebu sikia kwanza hii kitu yangu hii na mimi nimalize. Mwambie atamkata na mhubiri ana neno. Nguvu. Nisikilize. Wangapi wameshakuona nguvu za Roho Mtakatifu? Uliziona wapi? Simama. Uliziona wapi? Sogea tu hapo unisaidie kuhubiri na. Uliziona wapi nguvu za Roho Mtakatifu?
Niliona zikifungua watu walikuwa wamefungwa na magonjwa,
Wapi?
watu wenye magonjwa
Wapi?
kanisani.
Wapi?
Kanisani,
Ni kanisa liko wapi?
kanisa liko kanisa ambalo nazungumza jengo la
Hapo ulipozionea hizo nguvu.
katika mwili wa mtu.
Mimi ni mwalimu. Yaani mwambie nyosha maelezo jirani yako. Nauliza, wangapi walishawahi kuziona nguvu za Mungu? Mbona mmepunguza mikono? Nimewashtukia. Swali dogo hilo. Ulishaona nguvu za Mungu dada? Mbona umeweka kwa waoga? Aha, wangapi wanataka kuona nguvu za Mungu? Mnataka kuona nini? Kuna wengine hawazitaki kwa sababu kwanza zikija zinaniumbua. Ile zikija zinaleta matatizo. Wangapi walishawahi kuona nguvu za Mungu? Mliziona wapi? Okay, haya nibadilishe swali. Wangapi wamepokea? Unajua nikiongea na ninyi vijana najisikia raha kwa sababu mimi niliokoka nikiwa kijana. Na vijana wengi tuseme ukweli. Let us speak faithful. Wangapi wameshaona nguvu za Mungu kwenye ibada? Shusha mkono. Nyesi walokole wenzangu. Eh? Wewe kama umeletwa na PCM wako wewe tulia tu. Sikiliza. Katika maisha haya ya kujiita walokole, watu waliokoka, hakuna kitu kinacho embarrass mlokole kama kutokuwa na nguvu, kutokuwa na tofauti. Kinachokutofautisha wewe na watu wengine wanaojiita Wakristo na wasio Wakristo ni ile nguvu ya kiutendaji ya kimungu unayotembea nayo. Kama hiyo haipo, ni bunduki lisilo na risasi. Kwa bahati nzuri mimi nishaendaga jeshini. Siku moja nikapewa libunduki, tunaenda kwenye lindo. Risasi kakaa nazo afande, sisi tumepewa yale mabunduki. Mimi nikamwambia afande, tuache kudanganyana. Hili sasa la kazi gani? Tumeachiwa libunduki halina risasi. Halafu tumevaa na makomba tuko kwenye lindo. Afande akatuambia, linda bunduki. Kwa sisi kwenye lindo, badala ya kulinda lindo tunalinda nini? Sasa ikipotea hiyo unalo. Kwa likitokea tatizo tunamwita nani? Afande ndiye mwenye vitendea kazi, ana bunduki na ana risasi. Sisi tumepewa mago hayana kitu. Afande akaniambia, kwa nini unauliza maswali? Nikamwambia, mimi nimelisukia. Hili sasa la nini? Si afadhali ningechoka rungu. Sikiliza. Wokovu kama hauna madhihirisho ya nguvu za Mungu, maisha ya wokovu bila Roho Mtakatifu ni magumu, heri upagani. Mcheke mwenzako mwambie heri mpagani kuliko Mkristo ambaye hana nguvu za Roho Mtakatifu. Muulize, vipi wewe uko kambi gani? Muulize kambi yako ni ipi?
Ya wenye madhihirisho au deiwaka. Kuna madeiwaka wa kiroho makanisani, wapambe. Tena kuna siku kuna wapambe wanaitwa wapambe lux, wapambe ambao ni mashabiki. Hapa tuna mashabiki wa Simba na Yanga, wengine ni wa Arsenal, lakini ukimuuliza hata ameshawahi kufaidi nini kwenye ushabiki, hola. Yaani ni maumivu kila saa unakaa na stress, oh, yule pale. Sasa hivi tumempata mtu maarufu Tanzania, ni nani yule? Mbwana Samatta. Niambie, ni ndugu zenu, ni ndugu yenu? Mnafaidi nini kwa Mbwana Samatta? Yaani Mbwana Samatta Tanzania tumebahatika. Wewe umefaidi nini? Na ndugu zako mnakula kwa tabu, yeye anaishi kwa raha, nyie mmebakia yaani pale amefunga yule nini, tumeshinda. Umeshinda wewe, kashinda Samatta. Anayefaidi nani? Cheki mwenzako mwambie hatutaki Wakristo mashabiki. We need genuine Christians. Wakristo wanaoweza wakasimama wakasababisha mabadiliko, wanaoweza wakasimama wakasema nao tunasimamisha wachawi na kikaeleweka. Wanaosimama wakasema wazinzi tunasema no na kikaeleweka. Wanaosema pepo no na pepo likasema huyu kamaanisha. Hatuhitaji wapambe. Come on. Hey. Na leo nashughulika na wapambe. Utajiuzulu upambe, utaingia kwenye timu. Mwambie mwenzako utaingia kwenye timu au uchomoke. Ujiuzulu, rudisha kadi. Hatuhitaji unajua, listen. Mimi niko makini sana. Ninapokwenda kwenye ibada niko makini na kinachoendelea. Niko makini na nini wamemaanisha. Juzi nikafika kanisa, nilikuwa nafundisha kanisani. Nikawauliza watu wa praise, I told them, tell me, mmelenga nini? Nini shabaha yenu? Mnataka mtufikishe wapi? Eti Mr. Ombu. Eti dada. Mnalenga nini? Wewe umeita ukesha, niambie malengo yako. Tuache usanii. Hapa niko vizuri hapa. Na kwa bahati nzuri hakuna anayeweza kunichomoa hapa. Niko vizuri, unisogelee. Nimeshika mic hapa. Niko kwenye zamu na itendea haki nafasi yangu. Na kwa bahati nzuri mimi ni mratibu wa Kasipeta Tayomi Pwani na Dar es Salaam msaidizi. Halafu pia mimi ni mwanzilishi wa Kasipeta hizi. Mimi nilipiga injili tangu miaka hiyo. Wakati niko shuleni hatuna vyama vya waliookoka. Nilianzisha mwenyewe. Shule nzima nilikuwa nahubiri injili mimi peke yangu. Nikawa nasimamisha ratiba. Nikawa nahubiri nikiwa primary nilisoma nikasamehewa kazi zote ili nihubiri injili. Nilikuwa nikikaa naenda bwenini, wenzangu wanaenda kazi za mikono, mimi jirani wananiambia sasa form 1 kaa hapa tueleze habari za Yesu Kristo. Nikamwambia Yesu, mimi siwezi kuhubiri hawa watu maana niko peke yangu. Basi nikikaa waje tu. Kwa nikikaa bwenini nimetulia hivi, watu wameacha kusoma huko wamekuja wananizungukia. Waislamu wa Kristo wananiambia tueleze habari za Yesu. Ninapiga injili wanaokoka. Nikaanzisha kikundi cha waliookoka pale shuleni. Nikaenda nikapiga injili mitaani, nikafungua kanisa kwenye nyumba ya mtu, nikaendelea, nikapewa kibali. Mimi nikawa sio mwanafunzi, ni mchungaji mwanafunzi. Shule nzima headmaster akajua mimi. Unajua shule ikatangaza ikasema mwaka huu tumeletewa form 1 mchungaji. I was really pastor, sio mpasta wa kuigiza, sio uinjilisti wa kuigiza. Tuna wainjilisti wa maigizo wanasema uinjilisti sio sauti kubwa, wala kuhubiri sio sauti kubwa, ni matokeo yanayojitokeza kwenye injili yako. Hubiri injili ya matokeo. Come on. Hey! Shout amen. Tikisa mtu mwambie hata kama upendi mhubiri anasema, hata kama uelewi utaelewa tu. Nitakung'ang'aniza uelewe, utaelewa mbele ya safari. Unajua hatuhitaji.
Injili yangu sitaichakachua na siwezi kuichakachua. Kila mtu kaitwa kinamna yake. Sikiliza, ifike mahali wingu twende nalo. Yesu akisema msitoke, amri msitoke. Mwambie mwenzako, wewe mbona umewahi umetoka kabla? Muulize, ndio wewe vipi? Mwambie tumeambiwa tusitoke. Wewe mbona umetoka kabla? Akawaambia msitoke mpaka muwe na kibali. Hivi nafikiri walikosa kusema kama wangeenda. Petro angekosa. Majamaa amekaa na Yesu miaka mitatu. Wasingeweza kuigiza. Wasingeweza wakarekodi hata mahubiri ya Yesu wakayaimba. Mwambie mwenzako hatutaki maigizo, tunataka sasa vitu halisi. Mwambie watu hawamtaki Yesu aliyeandikwa humu. Nimesema tu maana sijakosea, nitakufafanulia. Waambie watu hawamtaki Yesu aliyeandikwa humu. Wanamtaka uliye naye. Wanataka, hatuhitaji hadithi, tunataka reality, tunataka tuone mambo. Ukisema Yesu anaweza, tuone kakuwezesha wewe, ndio tuige kwako. Makwazo. Akasema msitoke. Wapi? Mpaka kwa lugha nyingine walizuiliwa kusema habari zake mpaka wawe na nguvu. Kweli si kweli? Walizuiliwa kuimba. Oh, wewe waimbaji kwanza, mtumishi unatukwaza. Na kukwaza ili ukajirekebisha. Kwa hiyo kuanzia leo waimbaji ambao mjajaa Roho Mtakatifu, msiimbe kwanza, mkatafute ujazo. Ui, makofi yamepungua. Hebu acha kwanza narekebisha ili yapungue zaidi. Wapigaji ambao hawajajaa Roho Mtakatifu wasipige kwanza mpaka wajae Roho Mtakatifu. Wangapi wanasema ndio? Wangapi wananipa biga? Inakubalika hiyo? Kwa hiyo vijana tunaweka azimio. Ishu, mwambie mwenzako ishu. Ishu. Sema ishu. Haha. Ninaweka misingi. Hatutaki kiongozi yeyote yule anayetuongoza ambaye kamtoroka Yesu, katoroka nguvu, kachomoka tuko shamba. Leo nilikuwa nivae suti, nina suti za kutosha. Lakini nikasema niwatokelezee kidesign. Unajua ningevaa suti hapa wote mngelipokea kule mapema tu. Mtumishi yule amekaa kisuti suti. Na kweli ungetokea na suti. Yaani hata sasa kujua akasema mgeni karibu na siku moja nilienda kanisa moja, nikawa nimelamba suti. Nikashangaa wazee wanakaribu, tukaribu ukae huko. Nikajua wanakaribisha suti sio mimi. Hamjambo. Ukivaa tu vizuri unapewa nafasi. Ukionekana una pesa unapewa cheo kanisani. Kweli si kweli? Watu wengine mmeharibiwa na wachungaji wenu huko makanisani. Hapo mtu mwenyewe hana nguvu wala haelewi habari za Roho Mtakatifu kama wanafunzi wa Yohana. Sema hata habari zake kuzisikia tujasikia. Halafu kabandikwa uzee wa kanisa. Mnatuchakachulia hii dini. Hivi sisi wazee tukiondoka tunaiachaje? Hamtageuza kwa magofu haya. Na ndio maana watu wanacheza viduku. Nilikuwa na wachezi na wacheki. Nyimbo za Ngwene mlishindwa kucheza. Kweli si kweli? Ilibidi tu wote waanze hivi.
Nikashangaa jamaa, mbona hata jasho haliwatoki, wanaimba huko wanatafakari tai. Tulipoingia kwenye zindoga, zindoga, jiwe la kila mtu amechangamka. Ukimuuliza zindoga ni nini? Haelewi hata hiyo zindoga. Okay, tupotezea. Siku moja, mwaka mmoja niliitwa kwenye nifundishe kusifu na kuabudu. Nikafundisha kitu fulani nikakiita vertical and horizontal. Asilimia kubwa tunapiga hii za hapa horizontal, vertical. Mkipiga vertical hamwendi mbali. Dakika chache tu wote mmehama kwenye ulimwengu wa mwilini, mnaanza vimachozi, robo shoko, mnazamia huko. Lakini horizontal, ukitoka hapa unatoka kule nje. Hivi zile step unazionaje? Horizontal mnapatia step, vertical kwaya wakiimba vertical, dakika mbili tatu step zinaanza, miguu inaanza kugongana. Ukisema Yesu unasema Jesus robo raba seke. Yaani ukitaka, yani hakuna kupatia sauti wala step. Mkijikuta wanakwaya mnapatia sana step, mjue mko horizontal. Yaani waimbaji wanaopatia step mwanzo mwisho ni nini? Vertical step hazikubali. Labda unajikuta huyu mara huyu kaka roho ndio umepatwa na nini? Nimepatwa na roho. Hamjambo. Naomba niendelee kidogo nimalize. Namaliza. Sikiliza. Yesu akamwambia msitoke. Na nasema hivi kama mtumishi wa Mungu na kama mtu mzima na mzee kwa wakati huu. Sikiliza. Kwa nini mambo mengi hayaendi leo? Ni kwa sababu watu wametoka kabla. Yesu akasema msitoke. Akamwambia msitoke Yerusalemu mpaka hiyo nguvu ije. Ile nguvu inawapa kibali. Nguvu hii ilikuwa inaachia kibali na mamlaka ya kimungu kwenye utumishi wao. Kwa ile nguvu ilipokuwa inakuja juu yao, oh, wamepewa power and the authority to use the name of Jesus in every circumstances. Kila mazingira ambayo walikuwa wanakutana nayo, Yesu akamwambia nendeni sasa. Walipopata ile nguvu akamwambia chomoka, nenda. Petro siku hiyo pamoja na uoga uoga, alipopata ile nguvu, mzee yule na hofu hofu zake za kumwacha mke, akamwambia siku moja alimfuata Yesu akasema, Jesus, let me know about my future. Sielewi elewi mkataba tulioingia. Nimeacha mke, nimeacha watoto, hebu tusaini mkataba huu. Mimi ninafaidi nini kwenye mkataba? Yesu akamwambia Petro, walioingia mkataba na mimi kwa habari ya maisha ya rohoni, hao jamaa katika ulimwengu huu ninawapa double double, ninawaongezea double double, ni mara 100. Halafu kwenye ufalme unaokuja watapata na kitu cha zaidi, uzima wa milele. Petro akasema, I see, kama mambo yako hivyo sikuachi Yesu, piga ua mimi na wewe. Yesu alipoondoka, Petro akapata ile nguvu. Petro mvuvi yule anasimama, ana nguvu, anapiga injili. Sijui kama kulikuwa na mic. Wanaume wanakata shauri, walikuwa wangapi? Hao ni wanaume, na mara zote wanaume huwa ni wachache kuliko wanawake na watoto. Kwa majamaa yaliyohesabiwa madume ya kueleweka yenye akili timamu, yaliposikia injili ya jamaa aliyejaa nguvu na madhihirisho ya lile analolisema, wanaume wakakimbia kwa Yesu. Ni 3,000 kwa injili moja. Wanawake hawakuhesabiwa, maana ilikuwa inawavuruga, ni wengi mno. Vijana waliokuwa hawajafikisha umri wa miaka 30 Kiyahudi kuhesabiwa kama watu wazima hawakuhesabiwa. Petro anasimama anasema kuna jambo limetokea leo, yule aliyetuambia tusubiri ametuletea tulichokuwa tunakisubiri. Sasa tunakwenda mbele, ni kwenda kuchanja mbuga. Na Yesu aliwaambia kwenye Mathayo akawaambia, na ishara hizi, sema hizi Hivi mnaelewa maana ya hizi? Wangapi wana hizi? Hivi mna hizi nyinyi? Mnakutana mna hizi? Mcheki mwenzako mwambie una nini? Maana umeambiwa na ishara. Mwambie ziko wapi wewe rafiki? Hata kama mtanishangaa. Na naenda kuomba sasa hivi hapa. Alafu mimi maombi yangu hayahitaji pambio. Kwa sababu kuna jamaa roho wao mpaka iwe pambio. Shuka Bwana na uweza na nguvu. Na visauti vile vya kurembesha rembesha. Tutembele Bwana. Shuka Bwana. Ndio ukitoka wanaanza naimba kama upendo. Upendo ni upendo, wewe ni roda roda. Tell your neighbor, be original. Be original. Amjambo. Wangapi wanamtaka Roho Mtakatifu? Mnamtakaje? Alafu then what next? Sasa sikiliza mgogoro tulionao kimapokeo. Asilimia kubwa ya Wakristo wa leo na vijana hususan nyinyi mnadhania nguvu za Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, si ndio? Poleni. Mpe mwenzako pole, mwambie pole, umeshika manyoya. Biblia inasema hivi. Paulo anasema lugha hizi tunazonena ni kwa ajili ya wale ambao bado hawajaelewa vizuri, hawajaamini. Yaani kunena kwa lugha hivi ni issue kwenu? Jamani, hebu tuelezane ukweli, ngoja nipunguze sauti. Hivi Mpentekoste anashangaa mwenzake akinena kwa lugha? Mbona leo mnashangaa? Ai, dada mwenzetu yuko rohoni, yaani mkigusa tu ananena. Yaani yuko vizuri, network yake iko full masaa 24. Wewe mwenzako cha kwako cha kusearch kila siku. Kila siku mtandao not reachable. Roho Mtakatifu not reachable. No service. Mwambie mwenzako imeandikwa nini? No service au not reachable. Most of the youth today, no service. Holy Spirit, no. Au emergency call. Kwa Roho Mtakatifu ni emergency call. Wangapi wana emergency call hapa za Roho Mtakatifu? Leo tunataka iwe full. Do you want the Holy Spirit to be full? Are you ready? Haya, sasa hivi dakika sio nyingi mnapata hiyo kitu. Sasa hivi. Alafu kimya kimya. Naomba niendelee nimalizie. Anasema msitoke. Petro hawakutoka. Ahadi ikafika. Hatujai Roho Mtakatifu kwa kunena. Nguvu ya Roho Mtakatifu, mwambie mwenzako, sio kunena. Leo mnashangaa. Nguvu ya Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Hatujazi Roho Mtakatifu ili tunene kwa lugha. Kwa wote ambao tunatamba kwa kunena kwa lugha ni hatua za kitoto. Na leo tunakwenda level nyingine ya kiutu uzima. Na leo tutajaa kiutu uzima. Dakika chache za utu uzima. Unajua kwa nini? Wakati naokoka, niliokoka kimkwara. Very scientific proof. Kwanza mimi nilikuwa mtundu mtundu. Kwa sababu kwanza niliingia kwa walokole kabla sijaokoka. Nilitoka kwetu Lutheran. Mama yangu alikuwa Msabato, anaitwa Mwajuma, alikuwa Muislamu, lakini akaolewa na baba, mama akageuza dini akawa Msabato, baba akaendelea na Lutheran.
Kwa hiyo nyumbani kwetu kulikuwa na kambi mbili, ya Kisabato, ya Kilutheri. Ukienda kwa babu Waislamu. Kwa hiyo misingi yote ilituvuruga kidogo. Nikaenda kwenye mafundisho yale mazuri yale. Sasa nimeenda kule mimi nikawa ni kijana mzuri sana. Lakini Mungu mzuri sana. Kila nilipojaribu kufanya dhambi nilikuwa na zinanichenga. Unajua kuna dhambi zingine, mcheki mwenzako, sio kila mtu hatendi dhambi kwa sababu hazipendi. Wengine zinawachenga. Kweli si kweli? Hebu tuseme ukweli, nyie vijana nyie acheni msizuge hapo. Hebu niwaulize maswali. Niulize nani? Watu wanaogopa. Wewe nimekuona unaongoza ongoza hapa. Hebu niambie, uzinzi mtamu mchungu? Sio kwamba umeshawahi kuonja. Wewe unasikia wanasemaje?
Wanasema mtamu.
Eleza wasikie wanasema.
Mtamu.
Watu wanaona aibu kwamba nikisema uzinzi wanasema ni mtamu, utaonekana na mimi ni memba. Hapana. Kwani hamna memba hapa? Kwa hiyo eneo. Hamna tumruhusu labda mtu akamate. Yeye msifanye utani. Wengine walifahamu vizuri. Mimi shuleni kwangu nilishaka nakamataga. Nikishaamua Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nikamatie. Nilikuwa na kashule ka kihunihuni ka wahuni watupu, walimu wanafunzi. Nikaenda nikatangaza tu kwambia wiki hii ni mwisho wa uzinzi shuleni, na wakamata wote. Sema utatukamataje? Nikamwambia ah, mnijui. Nikamwambia Roho Mtakatifu tushirikiane jamani, tuyakamate tuyaumbue ili aache. Kuokoka wataki, lakini angalau tukiwaumbua. Nikatoa siku tatu. Alafu nikatangaza, nikatengeneza file inaitwa miscellaneous file. Nikatengeneza ka miscellaneous file. Nikamwambia wazinzi wote waje wajisalimishe. Mkuu wa shule nimetamka. Nikaita sema na walimu wote, nikasema kila mtu ajitambulishe mwenyewe. Walimu mwache kimya kimya, wanafunzi mje mjiorodheshe. Ukija unasema mimi ni mzinzi, halafu kuanzia leo naacha. Sasa nikatangaza, wakasema utatukamataje? Na niko kwenye assemble. Mungu aliniambia ili nikusaidie kuleta discipline, nitakusaidia kukamata. Niko okay. Siku ya kwanza kasimama asubuhi kusema jamani, bado siku mbili hakuna aliyekuja. Siku ya mwisho asubuhi nikasimama kwenye assembly, nikasema okay, mwisho ni saa 4. Fika saa 4 saa 6 nitagonga paredi la kutambua wazinzi na nitapita mstari kwa mstari na nitawakamata. Ilipofika saa 4 kasoro, akaja dada mmoja. May I come in? Nikamwambia yes, come. Nikamwambia unasemaje? Sasa nimekuja kujisalimisha. Nikamwambia okay, fine, kaa pale, andika jina lako, halafu andika mkataba kwamba mimi fulani nimekuja kujisalimisha na naacha kuanzia leo. Sasa akishaandika naacha, kila anayesema naacha anaanza kulia. Yaani akiandika tu naacha. Vipi? Yaani akitaka kusema naacha, Roho Mtakatifu anamwambia haya, nakusaidia. Kama binti huwezi kuacha mpaka uwe una nguvu ya kuacha. Kwa Mungu akusaidie. Ndio Bwana Yesu msaidie huyo aliyekuja kujisalimisha asirudi tena kwenye dhambi hiyo. Alipotoka sana toka analia anaenda darasani. Unalia nini? Hasemi. Nikamwambia usimwambie mtu kwamba umesaini. Akaja mwingine, wakaja watatu. Kuna ananichezea watu hao. Mwalimu wangu gonga kengele haraka. Nikajiweka ule msuli wa kiroho. Nikajiweka ile anointing na jicho la ndani la kuona. Nikaenda. Kengele ikagonga. Walimu wote wamekaa pale na wenyewe wanatetemeka maana na wenyewe si watuhumiwa. Nikaambia naomba mniruhusu nianzie kidato cha ngapi? Akasema anzia na form 4. Nikasema okay, line up. Akasema Holy Spirit, let us go. Nikatangaza Holy Spirit inspection. Tap tap tap. Nikifika nasikia ting ting ting. Ehe, mbele. Kaingia ni paredi la utambuzi.
Nikapita nikamaliza. Nikakamata kama 10. Nikaenda form 3. Nikamwambia niendelee. Wakasema hapana. Nikamwambia na kila aliyenisumbua ninamlamba viboko kwanza kwa kunisumbua. Kwani sio kujisalimisha tu ukaturahisishia kazi? Mpaka unasababisha Roho Mtakatifu tuende na Roho Mtakatifu kukagua huko, nani unajijua? Nikasema sasa naunganisha pea. Si mnadhania nakosea? Sasa kwa Roho Mtakatifu niunganishie hizi pea. Nikasema haya, mnajiunga wenyewe au niwaunge? Tachukua. Nenda pale. Nikamwambia nimepatia sijapatia. Umepatia kabisa. Elezeni nyewe wenyewe. Nimepatia sijapatia, umetupatia kweli kabisa sisi. Kabisa sasa leta kiboko kwa kunisumbua. Kacharaza kiboko. Nikamwambia haya, natoa tamko. Sitaki uzinzi hapa shuleni. Na wale wote kabla nawarudisha nyumbani mpaka mmenisumbua. Wakalia. Ilifika mahali Roho Mtakatifu alinisaidia. Nikiingia tu ofisini, nikipita tu kama mtu kalala na mwanaume usiku, asubuhi nikija na kamata, wewe ulilala na mtu njoo. Wakija pale ni viboko, wengine sasa nikipita tu hivi wanakuja, mkuu naomba usinifukuze shule, mimi jana nililala na mwanaume. Nenda kamlete. Walikuwa wanakamatwa mitaani, wanakuja mitaani, wanakuja sema tunaomba samahani mzee. Naomba binti njoo, ninakuja kutubu. Kuanzia leo wewe binti usiniletee majanga. Namchukua pale nampeleka kwa mtendaji, analamba viboko kwamba usichezee wanafunzi. Shule ilinyoka. Hamjambo. Hata makanisani tunamhitaji Roho Mtakatifu atukamatishe. Mnabisha? Yeah? Yeye hamnielewi vizuri. Sasa kwenye conference moja nikasikia Roho Mtakatifu inspection, nikasema wala hamna kufumba macho. Waliotoa mimba wote Roho Mtakatifu kamata. Vilikuwa vinadondoka pipi pipi pipi, alafu anakuja wenyewe nyumbani. Mpaka mchungaji mmoja akasema sasa mtumishi, kabla kwani ni mimi? Roho Mtakatifu anasikia demonstration is power of Holy Spirit. Receive demonstration of power of Holy Spirit. Receive it, receive in Jesus' name. Pokea nguvu na demonstration. Pokea nguvu na demonstration. Pokea nguvu na demonstration. Pokea nguvu na demonstration in Jesus' name. Baba, wacha mambo yabadilike. Take them to another level. Take them to another level. Receive another level of your salvation in Jesus' name. Power and demonstration. Jesus. Fanya agano na moyo wake. Fanya agano na moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Bwana wa majeshi. Nguvu zako zitufunike na zatutosha. Pokea demonstration. Pokea demonstration. Receive demonstration of power of Holy Spirit. Roho Mtakatifu mjaze kwa nguvu. Jesus upon it is done. It is done. Shekeporobolo. Bayamo robo shakayaba. Lorobo shakayamatete. Ribo shakayabalai. Bota yabo boboria saka. Layamo ribo sika yabatai. Baba, ni nani mwingine tupe heshima kama sio wewe? Ni nani mwingine tumtukuze kwa sifa ulizo nazo? Tunatangaza kwamba sisi ni watoto wako na tumelibeba jina lako lenye nguvu. Wacha tuone demonstration ya nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shikoroboloboy. Hebu sema amen. Sema amen. Hebu simama tumalize namna hii. Simama kwa miguu yako. Hebu nyosha mikono yako juu. Usikae, usikae, tunamalizia. Namaliza kwa namna hii. Shaka ya bolobe setelai. Rebaja basakalai. Nyosha mikono yako popote ulipo, popote ulipo. Wacha wingu la Roho Mtakatifu lipite. Sister, you need a demonstration. You need a demonstration of power. You need a demonstration in your ministry. In Jesus' name. Hatutakwenda bila demonstration. Hatuwezi. Yesu akasema na katika kuenenda.
Yako. Haleluya. Yes. Iko nguvu inatakiwa iongezeke ndani yako. Ni nguvu ya kiutendaji. Anasema kwa kadiri ya nguvu. Ninaachilia nguvu itendayo kazi ndani yako iongezeke. Ndio level nyingine hiyo. Level tunayopandishwa ni kwa kadiri ya nguvu. I see power in you. Iko nguvu ndani yako inaongezeka. Kama unaitaka pokea. Baba, ninakushukuru sasa katika jina la Yesu Kristo. Yatosha. Inatosha. Tulivyotembea katika ukavu, tumetembea miaka mingi bila kuona tukifanikiwa kwa matendo makuu ya Mungu wetu. Israeli siku moja wakasema, yako wapi matendo makuu ya Mungu wetu? Yako wapi matendo makubwa? Yako wapi yale tuliyoambiwa na baba zetu? Yuko wapi yule Mungu tuliyesikia habari zake? Yuko wapi yule Mungu atendaye? Kijana, naomba nikuulize, yuko wapi? Tumrejeshe Mungu kazini, tumrudishe Mungu mahali pake, tumpe Mungu mahali pake, arudi atende, arudi atende, arudi atende. Jesus. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Naomba nimalize sasa kama ifuatavyo. Naomba nimalize. Hebu naomba nyosha mikono yako sasa. Ninaachilia sasa vya mwisho. Hebu tulia sasa nisikilize. Yes. Hebu tulia. Roho Mtakatifu nakushukuru. Umetulia? Hebu sema ndio nimetulia. Mmetulia? Haya. Sasa ndani kusitulie ila nje kutulie. Naomba unisikilize. Ninaachilia hiki sasa. Unajua neno hili limekuja ghafla wakati niko hapo. Nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiniambia, hebu waulize wananitaka? Yeye ndio waulize, are they ready? Wako tayari nitembee nao? Nikasikia akaniambia hivi, mimi Mungu niko tayari, nasubiri nafasi. Nikashangaa. Oh, nisikilize pia. Kuna hiki cha ajabu sana. Ndio hii sasa unakwenda level nyingine. Tulia kidogo nikuambie alichosema. Wakati nimekaa pale kabla sijaja hapa, aliniambia neno ile aliyoniambia miaka mingi iliyopita. Naomba usikie hili. Akaniambia, akisema, my son, I will take them to my presence and I will show them my glory. Nikaogopa. Akasema hivi mimi sije nikapita. Akaniambia, nitawachukua, nitawaleta uweponi mwangu, nami nitawaonyesha utukufu wangu. Raya basaka. Raya masikolo. Somebody is being taken to God's glory. Shout glory. Piga kelele, sema utukufu. Sema utukufu. Shaka shaka. Sema. Oh, anasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Aliye tayari aingie kwenye utukufu. You are taken to the glory. You are taken to the level of God's glory. Riboya kayebo. Jesus. Haya, hebu tunyamaze kidogo. Hebu nyamaza kidogo. Naomba tusikilizane. Mimi ndio namaliza hivyo. Yes. Basaka. I feel happy to be in His presence. In His presence, everything is possible. In His presence, devil is out. In His presence, everything is possible. Uweponi mwake kila kitu kinawezekana. Uweponi mwake kuna nguvu. Uweponi mwake kuna utukufu. Amenisema anawapeleka kwenye utukufu, anawahamisha, anawaingiza.
Formed. Amen. Basi hebu nimalizie hapo. Nyosha mikono yako sasa. Hebu weka mkono wako basi, tuweke kifuani the ishara ya upendo wa Mungu. Weka mkono wako kifuani. Tulia kidogo basi mpendwa. Okay. Hallelujah. Thank you, Father. Tulia basi kidogo mpendwa. Jitie moyo, jitie moyo, nisikilize. Ndio namaliza hivyo. Nikitoka hapa mimi naenda kukaa, tayari tunaendelea na mambo mengine. Yes. Dozi ya mwisho. Tulia basi kidogo ili tuelewane. Hallelujah. Oh. Mbona wengine wamegoma? Msigome kutulia. Haya, tulia basi kidogo mpendwa, usikilize maneno haya. Yes, mmetulia. Kuna jambo la muhimu nataka tuende kwa pamoja tumalizie hapo. This is the meaning of our night prayer. To go deep in his presence. Tulia basi kidogo. Hebu sema maneno haya. Bako la masaka. Yes. Baya karabo. Ndio Bwana. Jesus. Bota ya kasaka. Wakati nataka kuendelea, I see somebody there. Rabasofo. Roho Mtakatifu, sikiliza, sikiliza. Roho Mtakatifu ananiambia urejesho. Kuna mtu Roho Mtakatifu anasema rejea kwangu, njoo, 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 rejea. Huyo mtu hapo alipo anyoshe mkono, maana tayari nguvu ya Mungu ya kumrejesha kwenye position inakuja. I see it. Nyosha mkono, dada moja yuko pale. I see you. The power is coming upon you. Ni nguvu ya urejesho. Bwana anakurejesha na anakurejesha kwenye position. Ulikimbia kwenye position na ulichotokea kwenye position, you know it and I know it. From today, transformation. Na hiyo nguvu inakuja kukutransform. Moja, mbili, tatu. Hapo ulipo iko nguvu. Baba, ninakushukuru. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Amen. Amen. Hebu nisikilize tumalize. Wapendwa, mnaweza msimalize tusipokuwa makini. Sikiliza. Amen. Haya, naomba tutulie kidogo ili tufanye hili. Rakabosoko. Yes. Naomba nyinyi ambao mko hapa mbele mrudi taratibu. Mrudi taratibu. Mrudi uweponi. Yaani nenda kiuwepo uwepo. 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 Kuna mtu atakapokaa kwenye kiti kuna transformation. There is something is happening in a certain chair over there, down there. Yes. Hey, Bwana anatutembelea. Thank you, Holy Spirit. Naomba tusikilizane kidogo wapendwa. Nataka twende kidogo tufanye jambo dogo afu tuondoke. Hallelujah. Amen. Nyosha mkono wako juu. Hey, hey. Yeah. Jesus. Child of the Lord. Why, Holy Spirit? Why? Sikia. Roho Mtakatifu kuna vitu anataka watu wafanye binafsi. Neno urejesho analoniambia matengenezo. Ananiambia matengenezo, matengenezo. Sasa sijui kwa hebu wanaotaka kutengeneza safari yao salama waje hapa mbele chap chap. Njoo tu hapa, nyosha tu mikono juu. Nimesikia matengenezo, nikitaka kwenda mbele naambia no my son, let them come. Let them come. Let them come. I am ready to save them, to help them, to forgive them, to transform them, to make them new. Saka ya nyosha mikono yako. Nimesikia matengenezo. Waje niko tayari. I see the hands of Holy Spirit. Naona mikono ya Yesu imenyosha inasema, oh, I love you. You won't be the same. Nikabosakai. Nimesikia matengenezo. Sasa kwa nini Shughulikie, lakini natakiwa nifanye hivyo. Nyosha mikono yako, halafu Bwana anafanya matengenezo. Yes, tulia kidogo, tulia kidogo. Jesus. Kama unakuja ukishasikia inakuhusu, kwa bahati mbaya, sio kama sioni, sio kama sielewi. I know and I know. Nikisema jambo sisemi kwa kubabaishia. Roho Mtakatifu ameniambia hivyo, ndio maana nimeshindwa. Kuna kitu nitaka nifanye nimalize, lakini akaniambia let them come kwa matengenezo. Nyosha mkono wako juu. Naomba utulivu sasa. Hapa kuna nguvu ya matengenezo. Sasa hivi. Jesus. Come on. Devil in the world. Shetani uliyeshika tumbo la uzazi, I see you. I rebuke you right now. Out! I say out! Out! Mwenye shida la tumbo hapo, shika hapo kwenye hilo tumbo. Tumbo, lishike hilo tumbo, shika, shika tu hapo. Hiyo nguvu ya uharibifu. Baba, sasa yatosha. Kila nguvu ya uharibifu ninaiapisha kwa moto. Shetani, unanielewa, unamuelewa Yesu. Tumbo hili limeumbwa na Mungu. Uharibifu toka! Out! Haya, nina mamlaka dhidi yako. Nina mamlaka na nguvu juu yako. Sikuachii kwenye tumbo hili kuanzia leo. Never again. Ninakuapisha kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Never again. Roho Mtakatifu, mponye mateso haya yakome. In Jesus name. Baba, ninakushukuru. Hebu tumalize, tumalize, tumalize. Wewe ambao uko hapa mbele, hebu sema maneno haya. Sema Bwana Yesu. Hebu wote huko nyuma tuseme maneno haya. Sema Bwana Yesu, twaja mbele zako, najisalimisha madhabahuni pako, nayaleta maisha yangu madhabahuni pako. Jesus. Peleka maisha madhabahuni. Sema nayaweka maisha yangu madhabahuni. Ewe moyo wangu, naweka agano na Mungu kuanzia sasa. Mimi ni mali ya Mungu, ni mwana wa Mungu. Ninatengeneza maisha yangu na Mungu kuanzia sasa. Shetani uliyenikosesha, bye bye, kwa heri, kwa heri. Ninajitoa maisha yangu, moyo wangu, mwili wangu kwa Yesu Kristo. Yesu, pokea maisha yangu, pokea maisha yangu, yafanyike sadaka na dhabihu takatifu mbele zako. Moyo wangu usiondoke tena madhabahuni pako, kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Baba Mungu, watakase sasa miili yao, nafsi zao kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Dhambi ninaifisha kwenye miili, pepo la kukosesha ninalifisha ndani yao. Kila mahali adui uliposhikilia, ninakuapisha kwa moto. Hawa si mali yako tena, na kwa kuwa ni mali ya Mungu, ninaagiza moto wa Roho Mtakatifu ulambe takataka zako, na Roho Mtakatifu ingia ndani yao, ufanye upya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imekuwa. Thank you Jesus. Oh, yakasaka. Baba, I declare Divine deliverance and healing. Deliverance and healing. Be delivered. I declare the joy of the Lord in your life. In Jesus' name. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Piga makofi, sema amen. Hallelujah. May God bless you. Nyosha mikono yako tumalize. Sasa wote kwa pamoja sema Bwana Yesu, naweka moyo wangu madhabahuni pako. Kuanzia leo nitatembea na nguvu zako, nitatembea kama mwana wa Mungu, nitatembea kama mpakwa mafuta wa Bwana. Kuanzia sasa ninaweka tamko, sema naweka tamko, ninaweka tamko. Yes, unajua mtanielewa, mimi ndio nimemaliza, sirudi hapo tena, ndio naenda kukaa. Sema tamko. Nyosha mkono namna hii, sema tamko katika ulimwengu wa roho kwamba mimi, taja jina lako, mimi, tamka mimi sijasikia. Sema mimi, taja jina lako, mimi kuanzia leo ninabeba nguvu na utendaji wa kimungu, na kwa mikono hii sema na kwa mikono hii ishara na miujiza kupita kawaida vitatembea na mimi. Mimi ninatembea na nguvu na uweza na mamlaka ya kimungu. Nitaonyesha matendo makuu ya Mungu kwa ishara na kwa miujiza, maana nimeruhusiwa kwa jina la Yesu. Piga makofi, imekuwa. Shout amen.
Kwa sauti kubwa,